Cha kwanza nilichomfanyia afu hajajua mpaka leo, na mchiti. Nilikwambia kama mimi utakuja kunichoma baadaye.
Sio kukuchoma.
Ndio nini? Sijasema.
Hii ni sehemu yetu ya challenge.
Unaisikia hii?
Sijasema, sio sauti yangu.
Si sauti yako watu umeongea hii?
Sijasema. Sijasema. Tuliongea mimi na wewe mambo mengine, sio mambo kuto kumpenda, sio kitu nilichomfanyia hicho nakijua wewe.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Mtazamaji, nipo na kapo namba 1 katika challenge namba 2 ya uwazi, sehemu ambapo tunaambiana ukweli, vitu ambavyo nimekufanyia lakini uvijui, aidha ni vibaya, lakini pia tabia au vitu ambavyo unavyo sivipendi, lakini tu nashindwa kukuambia. Nipo na dada Veronica na mpenzi wake brother anaitwa Nasolo, wako katika challenge namba 2.
Nasoro.
Je, watapita? Nasolo inakuwaje?
Shwari, niambie.
Kama kawa.
Kama dawa.
Veronica, mambo?
Poa.
Je, kuna vitu vipendi kutoka kwa Nasolo ulisema?
Hapana. Sijasema.
Hujasema?
Ndio.
Muda mchache uliofika hapo umekuja
Sijasema.
Sawa. Nasolo, kuna vitu vipendi kutoka kwa Veronica?
Hapana.
Muda mchache uliopita si tumeongea hapa?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo hamna chochote ambacho upendi kutoka kwake?
Yes. Vyote navipenda.
Unampenda na vyote.
Ndio vyote.
Sawa. Bana, ilikuwa ni part ya uwazi kwamba hata kama kuna ukweli mchungu lazima tuambiane. Sasa Veronica, kitu ambacho ulikuwa hujui ulipofika hapa, mimi nilikurekodi yale maongezi yetu. Na ni challenge, ni sehemu ya challenge yetu pia. Kwa hiyo sikutegemea utakuwa muongo kiasi hicho wa kusema kwamba hujui au hujasema chochote. Sawa brother, naomba umsikilize mpenzi wako hapa, alikuja na nikazungumza naye. Msikilize huyo hapa.
Yeah.
Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Sikulisikia jina lako vizuri kwenye ile challenge namba 1, unaitwa Veronica, umetokea Ruangwa.
Veronica. Ndio.
Sawa. Challenge yetu ya pili hapa inaitwa Uwazi. Ni challenge ambayo itahusisha mimi na wewe tu kuzungumza. Mara baada ya hapo mimi sitomwambia mpenzi wako chochote ulichozungumza. Zaidi nitawaambia majaji, wao ndo wataamua maksi za kukupa. Na hutakiwi kuwa na hasira kama ile mara ya kwanza. Hapa ni sehemu fulani ya kutumia akili sana, umenielewa?
Ndio.
Sawa. Uwazi, hii challenge inakutaka wewe ueleze vitu vyote vibaya ambavyo umewahi kumfanyia mpenzi wako, lakini yeye mwenyewe hajui. Lakini hivyo vitu hakikisha ni vya kweli, visiwe vya uongo. Aidha ulikifanya kwa kificho au ulikifanya kwa yeye kutokujua, lakini kiwe kibaya. Unahisi kitu gani umewahi kumfanyia kibaya ambacho yeye bado hakijui? Weka wazi, na ndio maana ikaitwa uwazi.
Ila isije kawa tunachomana hapa.
Si kuchome. Kwa nini kuchome?
Haya, sawa. Cha kwanza nilichomfanyia afu hajajua mpaka leo, na mchiti.
Una
Eh?
hilo basi, nataka hilo jambo umwambie hapa hapa, yaani usifiche. Ulisema unamchiti, kuna mwanaume wako ambaye unampenda zaidi na huyu ni kwa sababu ya maslahi, ni kweli?
Sijasema, si nilikwambia mimi. Si nilikwambia kama mimi utakuja kunichoma baadaye.
Sio kukuchoma.
Ndio nini? Sijasema.
Hii ni sehemu yetu ya challenge.
Unaisikia hii?
Sijasema, sio sauti yangu.
Si sauti yako watu umeongea hii?
Sijasema. Sijasema. Tuliongea mimi na wewe mambo mengine, sio mambo kuto kumpenda, sio kitu nilichomfanyia hicho nakijua wewe.
Kwa hiyo una mwanaume mwingine zaidi yake kabisa
Sina. Sina, ndio.
Una uhakika hii sio sauti yako?
Sio sauti yangu.
kabisa,
Sijasema, ndio.
Halo.
kweli?
Sijasema, muulize yeye sauti ametoa wapi. Mimi sijasema.
Sauti ndio wapi wakati sauti ni ya kwako hii?
Sijasema. Unaangalia tafsiri sijasema.
Sawa.
Kwa upande wako ulisema unamchiti, lakini mbali na hivyo upendi the way alivyo huyu jamaa, muonekano wake au kuvutii. Nadhani majaji pale watakuwa wanaelewa vizuri. Mtazamaji, majaji wapo hapo pembeni, tulishindwa kuweka hapa kutokana na eneo. Kwa hiyo nadhani unawaona hapo wanatufuatilia kwa ukaribu na watakuja kutoa maksi zao. Ulisema kwamba umpendi ila ni kwa ajili ya pesa zake. Unamchiti kwa maana kwamba una wanaume wengine,
Mwingine sio wengine.
mwingine mmoja ambaye unahisi unampenda kuliko huyu mwanaume wako.
Ndio. Wanalingana lingana.
Sasa uone umekuja kwenye hili shindano huku, atakuona huyo mwanaume mwingine kwenye social media na huyu mwanaume wako hapa.
Wewe si umeniambia umwambie, na kama yeye ana simu kubwa, yeye ana simu ndogo.
Sina huyo mwingine,
Huyu mwenyewe mume wangu ana simu ndogo.
anamaanisha huyo mwingine sasa.
Yeye hata kama akiona hana shida anapata brand, anaona kama nampenda.
Ah, sawa. Maana yake wewe na huyo sasa mahusiano pia yana muda gani?
Kwa kwanza yeye
Wa kwanza ni yeye. Ilikuwaje sasa ukaanza kuingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine?
kipato, unaangalia mtu na kipato chake.
Brother, wewe una kipato kikubwa sana eh?
Ni cha kawaida lakini kwa sababu yeye ndio nilikuwa na yani namjali sana.
Kwa anakuona kama tajiri, kumbe wewe ni unampenda.
Mimi nampenda.
Sawa. Hiyo ilikuwa ni kwa Veronica. Aliongea baadhi ya vitu kama hivyo kukuchiti, lakini pia apendi muonekano wako. Uwazi. Brother, pia kuna vitu uliongea kuhusu yeye, si ndio?
Sasa wewe bwana, mbona kama hivyo? Sisi tushasema tusiongelee hayo mambo.
Tusiongelee. Kwa nini unadhani?
Sisi tuliongea mimi na wewe.
Sawa. Yeye pia alizungumza kuhusiana na wewe. Ingawa yeye hajakuua sana kama ambavyo wewe umemuua. Sawa.
Sema kiubaya ila mimi
Ah, wewe huwezi jua sasa kama amekusema vibaya au vizuri utajuaje?
yani katika watu ambaye nawapenda akiwemo ni yeye, yani nilikuwa nampenda sana lakini leo nilikuwa nampenda sasa hizi mwenzangu amesha change.
Ulikuwa au? Ah, mnaweza kachange kwa challenge moja kaka.
Hakuna yani pale amesha panic
Sawa. Kitu gani upendi kutoka kwake?
kitu ambacho sikipendi kutoka kwake. Si unajua mapenzi yakiisha
Kitu gani ambacho upendi kutoka kwake siku zote?
siku zote. Kitu ambacho sikipendi ila bwana, hiyo inakuwa ni siri ya kambi mzee, ila
Sasa inatakiwa useme kaka, kwa taratibu zetu. Hata kimoja tu.
sasa hapa shida hata jua yule.
Hawezi jua wewe, weka wazi.
Yani katika vitu ambavyo sivipendi kwake kuna ni vitu vingi. Ndio maana yake bwana kufua hataki kunifulia mimi nguo. Yani nguo kama nguo hivi. Yani siku nachukua tu lazima mpaka habari ya hela. Umeona?
Kwa amekupendea hela bana.
Amenipendea hela mpaka kila sehemu, yani kimwambia twende huku.
Na wewe mwenyewe unalijua.
Yani yeye anataka sana kuenjoy. Umeona? Lakini yule nimempenda kwa sababu tu nimemzoea.
Kitu kingine ambacho upendi?
Ila ni hali yake, yani siipendi tu.
Hali gani?
Hali yake bwana. Hilo ningesema sitakuwahi.
Wewe sema tu.
Yule ni mchafu afu mvivu.
Mchafu kwa namna gani?
Mchafu tu. Ndani kufagia hata akawa amekuja siku hawezi kufagia nguo zako kwa kufua. Yaani analala hivyo hivyo kama yuko na, yani mpaka nifue mimi mwenyewe. Sasa ile jamani, kwa kuwa yani tu kwa sababu nimemzoea ndio naishi naye kwa topic kama hiyo.
Kwa hiyo ni hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu
Mchafu wa vyote.
alikuwa anapanga ni
Kitu gani ambacho kibaya? Ah, sawa. Ulisema ni mchafu, si ndio? Ni wazi. Sio vibaya kuweka wazi. Ni mchafu.
Ile ilikuwa siri yetu.
Siri yetu. Sawa. Kitu kingine ulizungumzia kwamba umewahi kuweka mimba sehemu bila yeye kujua, si ndio?
Unalijua kama bana hapo kwa bahati mbaya sauti ilikata, nadhani maiki zilizima pasipo sisi kujua, lakini challenge ilikuwa inaendelea kati ya kapo namba 1 au wapenzi wa kapo namba 1 Nasolo na mpenzi wake Veronica, na hii ilikuwa ni sehemu ya uwazi, sehemu ya kuwekana kweli hata kwenye mambo machungu ambayo labda sio mazuri kuyasikia. Na umuhimu wa kufanya challenge hii ilikuwa ni kuonesha kwamba hatutakiwi kuficha matatizo au madhambi tunapokuwa kwenye mahusiano, au hutakiwi kuficha vile vitu ambavyo huvipendi unapokuwa kwenye mahusiano. Ni vyema ukamweleza mwenzi wako ajue ni vitu gani unavipenda, lakini ni vitu gani pia huvipendi. Kwa hiyo tunaona Veronica aliongea mapungufu yake au mapungufu ya Nasolo ambayo yeye hayapendi, lakini Nasolo pia aliongea mapungufu ya Veronica. Na kwa kuwekana wazi, maana yake mtu anaweza akawa na moyo wa kukuridhia kama ulivyo, pasipo kuzingatia sana ubora wako tu. Mwisho wa siku madhaifu pia yanawajenga wanaotupenda kuona kwamba sisi hatujakamilika, sio malaika, ni binadamu. Kwa hiyo ipo siku tutakosea au kuna vitu pia hatuvihitaji kuviona au hatuvipendi. Kwa hiyo sauti ilikata, lakini mbele sauti ipo inaendelea. Hivyo baada ya wote kuwekana wazi, of course kama unavyojua ukweli unauma, haikuwa rahisi kila mmoja kupokea kwa hali ya kawaida. Kwa hiyo ilitokea purukushani, maneno kujibishana hapa na pale katika masuala mazima ya mahusiano. So unajua kila mtu alikuwa hajapenda kwa kusikia mwenzake ameyasema mapungufu yake. Yaani Veronica hakupenda kusikia mapungufu yake ya ambayo yamesemwa na Nasolo. Na Nasolo pia hakupenda kusikia mapungufu yake ambayo yamesemwa na Veronica. Hii inatufundisha nini? Tunapenda kuonekana bora siku zote. Kwenye vile vitu ambavyo tuna mapungufu hatupendi kuwa wawazi. Mtazamaji, mimi ni King Ivan 17 na hii ni final part ya challenge namba 2 uwazi, lakini hii ni kapo namba 1 ya Veronica pamoja na my brother hapa, na kila kilichoendelea we mwenyewe umeona. Veronica anaonyesha kuna vitu hapendi kwa mpenzi wake, ikiwemo muonekano wa mpenzi wake, lakini pia mpenzi wake yeye ni yeye ana mpenzi mwingine, yani mpenzi wako ana mpenzi wake. The same to my brother, apendi tabia ya uchafu wa Veronica. Uchafu gani mimi sijui, lakini pia ametuweka wazi kwamba kitu kibaya ambacho amewahi kumfanyia, ameshawahi shoga yake ujauzito. So hii ni final part, nipo na majaji muda wote walikuwa behind the camera, nyuma ya kamera wakiwa wanaangalia kila kitu kinachoendelea, na hiyo ilitokana na udogo wa eneo, lakini sasa hivi tumejibana na wote tumetosha. Sasa nimpe nafasi Chief Judge Selenge Icon au Manager Selenge kutoa maksi zake, lakini kutoa neno kwa hii kapo katika hii challenge namba 2, bila kusahau judge namba 2 Angel, nini ambacho atakisema. Sasa Manager Selenge nikukaribishe.
Ndio,
Nadhani kila kitu ulikishuhudia, ulikuwepo hapo.
ndio,
Sasa una kipi cha kusema na unawapa maksi ngapi kwenye hii challenge yao ya pili?
sawa. Kwa upande wangu kwenye ishu ya maksi, mimi nitatoa maksi 3 kwenye 10 kutokana na baadhi ya mambo makubwa yamekuwa displayed hapa kwa upande wa kila mmoja. Tukianza kwa upande wa mshikaji hapa, anasema alishawahi kudate na shoga yake kabisa, akampa pia mimba. Kwa unaweza ukaona ni namna gani things zimekuwa very worse. Pia kwa mwanamke anasema kuna vitu vingi hapendi kwa mwanaume ikiwepo kutokuridhishwa. Nadhani ni one of the biggest disrespect ukienda kwa mwanaume ni kutokumridhisha mwanamke. Kwa nadhani mimi nimetoa 3, naona itakuwa fair kwa mahusiano yao.
Jaji namba 2, wewe unatoa max ngapi na una lipi la kusema?
Mi natoa maksi 2 kwa sababu kila mmoja yupo kwa mwenzie kwa sababu fulani, hawako serious na mahusiano.
Wewe umetoa 3.
Ndio.
Lakini jaji namba 2 ametoa max 2.
Ndio.
Manake katika challenge namba 2 hii kapo yetu namba 1 wao wamepata max 5, yani 3-2. Dada, kwa upande wako una lipi la kusema? Challenge ya kwanza mlipata max 10, sasa hivi mmepata max 5. Ujioni kama mnajiweka kwenye nafasi mbaya kutoka kwenye mashindano?
Tunajiweka nafasi mbaya kwa sababu ya uzembe wetu na kutokuwa na ubinafsi wetu wa maisha yetu.
Kwa hiyo una kipi cha kusema labda?
Tupunguze ubinafsi na ikishindikana basi kila mtu afanye maisha yake.
Brother, sasa una kipi cha kusema?
Cha kusema ni kwanza tunashukuru mpaka saa hizi make hapa tumepata 5. Tumepata 5 kwa ushindani wetu saa hizi. Tumerudi nyuma kidogo lakini naendelea kama hivi mbele tuangalie.
Bana, hiyo ni couple namba 1, challenge namba 2. Wamemaliza hivyo, wamepata max 5 kutoka kwa judges. Wanaofuata, ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.